Hello guys, karibu tena. Hii ni Mshani Wellness na kwenye hii video tutazungumzia combination ya karafuu na manjano ama turmeric. Turmeric ina kitu kinaitwa curcumin, ni moja kati ya magic kemikali ambayo kazi zake hazihesabiki. Ina kazi nyingi sana hii kemikali ya curcumin, lakini moja kati ya effective function ama benefit ya hii curcumin ambayo imo ndani ya manjano ni kusaidia kupunguza inflammation katika mwili wako. Sasa clove ama karafuu ina eugenol ambayo ni very effective katika kupunguza inflammation pia ama uvimbe, lakini pia kwenye turmeric ama manjano kuna curcumin ambayo inasaidia pia kupunguza inflammation. Na kumbuka ama kama ulikuwa ufahamu ni kwamba inflammation katika mwili huwa inaenda sambamba na pain ama maumivu. Kwa hivyo kitu chochote ambacho kinakusaidia kupunguza maumivu, kupunguza uvimbe, automatic kitakusaidia kupunguza maumivu pia, kwa sababu maumivu ni matokeo ya mwili kuitikia kwa kutengeneza uvimbe. Yaani mwili unapoitikia, unapopata maybe ajali, mwili wako unapoitikia, maumivu unayoyasikia huwa yanaenda sambamba na mwili kutengeneza uvimbe kama mekanizmu mojawapo ya mwili kujihami. Kwa hivyo kitu chochote ambacho kinakusaidia kupunguza uvimbe basi kitakusaidia maumivu. Na moja kati ya effective use ya hii combination ya karafuu na manjano ni maumivu yanayoathiri viungo vya mwili ama joint pain, ambayo inaweza ikasababishwa hasa na hizi arthritis. Unakuwa na uvimbe katika maungio ya mwili ambao unakuwa unaambatana na maumivu makali sana. Kwa hivyo kama una hii changamoto, basi matumizi ya turmeric ama clove inaweza ikawa katika fresh form ama mafuta yake kwa kupaka eneo ambalo limeathirika, basi inaweza ikawa na msaada mkubwa sana na yakakupa relifu yenye ufanisi wa hali ya juu. Unachotakiwa kufanya ni kutengeneza paste ambayo ina clove ama turmeric. Kama utahitaji kutumia zikiwa katika fresh form, utachukua manjano yako utayagrate vizuri, utayaponda, lakini pia utachukua vipande vya karafuu utaviponda vipande kadhaa, then utaweka maji kidogo, utachanganya kutengeneza paste, then unapaka sehemu iliyoathirika ama sehemu ambayo inauma, kwa maana ya kwamba kwenye magoti labda ama maungio ya mikononi. Then fanya hivyo mara 3 hadi mara 4 kwa siku ikiwa una hizi changamoto za maumivu ya viungo vya mwili, hasa kama una hii changamoto ya arthritis. Hiyo ni karafuu na manjano ama turmeric. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.